Na siku hiyo akasema kuwaeleza wazazi wangu pamoja na mimi kwamba Mwenyezi Mungu ikifika wakati ananichukua duniani, katika amali nyingi za kheri nilizozifanya, basi iwepo mojawapo ya kudumu moja kwa moja. Shekhe akatoa eneo hili wakfu, ambalo kama eneo hili angeliuza sio chini ya shilingi milioni 30, 40, 50 angepata, lakini kwa sababu ni mtu, kwa sababu tulio wengi tunamfahamu, wale tunaomfahamu Sheikh Adam Chora, kazi aliyoifanya ya Uislamu katika wilaya yetu ya Karatu, misikiti mingi iliyojengwa, madrasa nyingi zilizopo, kazi kubwa Sheikh Adam Chora aliifanya. Tukasema hiyo hapana, lazima tujenge uchumi kama walivyojenga masahaba na wakaupeleka mbele Uislamu. Tukasema tunahitaji kuwalea watoto mayatima, tunahitaji kuwa na shule, tunahitaji kuwa na hospitali, tunahitaji wenyewe.
Mpenzi mtazamaji, Masjid ya Fui ndio hiyo kama unavyoiona. Masjid ya Fui Karatu ni moja kati ya barabara kubwa sana hii ambayo naambiwa huko ndani kuna hoteli nyingi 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 sana za kitalii. Ni mji wa kitalii Karatu kwa sababu imepakana karibu na Ngorongoro. Baada ya hapo unaingia Ngorongoro. Ngorongoro iko katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Ni siku ya tarehe 27 leo ambapo Saimu Gwao tuliwasili tokea jana tarehe 20, leo tarehe 28 tuliwasili jana tarehe 27 katika mji huu wa Karatu mkoani Arusha kwa ajili ya uzinduzi wa huu msikiti ambao umejengwa naambiwa muda mchache tu kwa nguvu ya waumini na kujitokeza baadhi ya wafadhili ambazo wamewekeza. Mbali ya msikiti wamenunua shamba zaidi ya ekari 40, ambapo moja katika neema ya mji huu wana kilimo cha vitunguu, wana kilimo cha matikiti, wana vilimo vingi. Hivyo wamenunua shamba hilo zaidi ya milioni 40, wameshatoa karibuni milioni 15. Wanaomba wadau wawezeshe ili kumaliza kuimiliki hiyo ardhi na kufanya kilimo kwa ajili ya maendeleo ya kuendelea harakati za msikiti. Waumini mbalimbali wakipata swala ya suna dhuha. Ni mapema saizi bado ni saa 6, lakini kwa huku utafikiria asubuhi kwa sababu hali ya hewa bado baridi kali, jua bado halijatoka, kila mtu ana koti. Ni miji ya baridi ambao wamezungukwa sana na milima. Ni katika mji wa Karatu, ni wilaya ya Karatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana leo hapa katika msikiti huu Al-Masjid Al-Afu. Kwanza ni washukuruni sana nikiwa imamu wa msikiti huu kwa wote mliohudhuria hapa na kuweza kutekeleza mwito, na kama tulivyokubaliana leo ni tarehe ya ufunguzi wa msikiti wetu, na walillahi alhamdu, kwa muda huu tulionao hivi sasa, kama zafa ilivyoanza toka kule mjini mpaka tukafika hapa, kidogo tumepata udhu, tumefanya rakaa mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nitoe historia fupi tu ya msikiti huu. Msikiti huu Masjid Al-Afu umepatikana vipi? Mpaka leo tumewaomba ndugu zetu mje tushirikiane, tufurahi kwa pamoja na tuweze kufanya dua kwa pamoja. Kwanza hapa hapakuwa na msikiti wala pale nyuma hapakuwa na ile madrasa iliyoko pale. Hili lilikuwa ni eneo la shekhe wetu Sheikh Adam Ibrahim Chora.
Eneo lake lilikuwa linaanzia mwisho wa msikiti kule kwenye vyoo mpaka hapa kwenye ukuta huu hapa nyuma, na kutoka hapo mpaka hapa palikuwa ni eneo la mzee Ramadhani Hida, babangu mzazi. Na hapa penye mihrabu hapa na eneo safa hii ya kwanza kulikuwa na chumba cha baba yetu. Lakini Sheikh Adam, kwa sababu tulio wengi tunamfahamu, wale tunaomfahamu Sheikh Adam Chora, kazi aliyoifanya ya Uislamu katika wilaya yetu ya Karatu, misikiti mingi iliyojengwa, madrasa nyingi zilizopo, kazi kubwa Sheikh Adam Chora aliifanya. Na siku hiyo akasema kuwaeleza wazazi wangu pamoja na mimi kwamba Mwenyezi Mungu ikifika wakati ananichukua duniani, katika amali nyingi za kheri nilizozifanya, basi iwepo mojawapo ya kudumu moja kwa moja. Shekhe akatoa eneo hili wakfu, ambalo kama eneo hili angeliuza sio chini ya shilingi milioni 30, 40, 50 angepata, lakini kwa sababu ni mtu ni mwanachuoni mpenda kheri, akaamua kutoa eneo lake hili. Lakini wakaungana na baba yetu mzazi yupo, na yeye akasema haiwezekani. Yeye alitoa kama hatua 4 tu hapa, akasema haiwezekani shekhe naye anufaike, na mimi navunja hii rumu moja, wala sitaki kuuliza mtoto wala mjukuu wala nani, navunja rumu moja na mimi naunganisha huku. Hii namtolea pia mke wangu, tutagawana mimi na yeye. Kwa hiyo sisi watoto jukumu tulilolifanya ni kuweka kubariki. Na Sheikh Chora naye akasema nahitaji mwanasheria kabisa na passport yangu iwepo hata nisipokuwepo duniani, asitokee mtu akauliza. Wazee wote hawa wakaenda mbele ya advocate, wakaandikisha kila kitu, mambo yote yapo katika faili letu. Kwa hiyo hawa wazee wamejiwekezea, na ndio maana leo tumeomba tuwe hapa ili tuwaombee dua. Hii dunia ina nini ndugu zangu? Mataul ghurur. Hata pale tukishamzika mtu alokufa wakati anasomewa talqini, kuna maneno tunaelezwa, ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu. Sheikh Abdul Karim, malizie hiyo aya. Sallu ala rasulillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajali khairi. Kwa hivyo historia, ndipo mimi sasa mwanaharakati mpenda maendeleo ya dini ya Allah nikaanza kupiga mbiu huku na kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya kazi yake kwa ikhlasi na nia safi, ananyoosha jambo. Kwa kapatikana ndugu zetu wa Kiislamu na watu wengine, tukaungana kwa pamoja, hatimaye msikiti huu ukajengwa, na hatimaye leo hii tunafanya ufunguzi, tunawaombea dua hao waliotoa, lakini pia vile vile tunawaombea dua waliotoa sadaka zao, pia vile vile tunawaombea dua na wote waliohudhuria hapa ambao leo tumekuja kujumuika kwa pamoja. Lakini ndugu zangu, kwa huu muda mfupi, takriban miezi 5, miezi 6 hivi, Baada ya kuanza kusali hapa, tulikaa na wazee wetu kamati ya msikiti wetu huu, tukiungana katika kamati yetu na Sheikh Hussein Ilmi pamoja na huyu mgeni wetu rasmi Sheikh Ramadhani Abubakar Ali Msangi, Othman Msoka, Sheikh Idi katibu wangu na naibu wangu Ustadh Abdul Karim na baadhi ya wakina mama. Tukasema sasa tumeshapata msikiti. Uislamu ni msikiti peke yake? Uislamu ni kusali peke yake? Uislamu sio kusali peke yake, kwamba umeswali umemaliza unatoka unaendelea na shughuli. So Uislamu kwamba umeshakamilika. Uislamu unahitaji maendeleo, na maendeleo hayaji bila kuwa na uchumi. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum, muipiganie dini ya Allah, muupeleke mbele Uislamu, mutetee jamii ya Kiislamu, mfanye maendeleo ya Kiislamu kwa mali zenu. Si tukasema haiwezekani tunakuwa na msikiti, msikiti usiokuwa na maendeleo, hatuna shule tunaridhika, hatuna hospitali tunaridhika, maimamu hawapati posho, walimu wa madrasa hawapati posho, tunaridhika. Tukasema hiyo hapana, lazima tujenge uchumi kama walivyojenga masahaba na wakaupeleka mbele Uislamu. Tukasema tunahitaji kuwalea watoto mayatima, tunahitaji kuwa na shule, tunahitaji kuwa na hospitali, tunahitaji wenyewe kwa wenyewe kusaidiana kiuchumi. Lakini na hata viongozi wetu ambao viongozi mathalan leo maimamu hapa, kuna maimamu hapa, kuna walimu wa madrasa, sijui kuna waadhini. Ukimuuliza mwalimu wa madrasa unalipwa shilingi ngapi, wala haifai kusema itakuwa ni vichekesho hapa au ni vilio. Kama mtumishi wa serikali atalipwa milioni 2, milioni 3, labda 800,000, sisi tunashindwa nini kumlipa mwalimu wa madrasa milioni 1 500,000? Na tukasema katika uchumi pia tunaotaka kutengeneza, tutatengeneza pia kamati kuu mbili. Kuna kamati ambayo itahusika na habari ya ndoa na misiba, kwamba Muislamu akiifiwa hatutaruhusu watu kupita na madaftari. Tutaweka fungu maalum la kusaidia Waislamu hata wasiokuwa Waislamu. Kama ni milioni 1, na kamati itasimamia msiba, na wale wenye msiba baada ya maziko watapewa kitu cha kuwapa faraja ndani ya mwezi mzima na kuendelea. Tofauti na msiba, Muislamu kapata tatizo, hana namna ya kujisaidia, anakuja, utakuwa na kamati inahusika na kusikiliza, kapata shida, kapata jambo fulani, anasaidiwa, baadaye anarejesha. Kuna wazee ambao hawajiwezi kabisa, hawana watu wa kuwaangalia. Huna uchumi, unafanya nini? Inahitajika sasa hivi gari ya kumpeleka mtu yoyote Muhimbili au India au wapi. Kama tuna uchumi, tunaweka mambo yetu yanakaa vizuri.
Sasa sisi tukasema tutafute kwanza eneo. Alhamdulillah, tukapata eneo ekari zaidi ya 40. Sallu ala rasulillah. Kwa milioni 35 tukakamatana hapa hapa tu, hapa hapa msikitini. Alhamdulillah, milioni 10 na laki 7 tukakamatana, tukalipa. Tukafanya mahesabu kwamba sasa tunafanya nini. Tukishamalizia yale malipo, patahitaji kisima cha maji, maeneo tuliyopata hata kwa kilimo yanafaa. Basi tukasema gharama za surveyor na kila kitu pamepimwa mpaka maji, wataalamu wamekwenda, tukaona kuna kama milioni 55 zitahitajika mpaka kuweka pampu kila kitu. Na hizi gharama za kumalizia ununuzi zikaenda mpaka milioni 90. Kwa hiyo tukasema leo katika ufunguzi wetu tutafanya harambee kwa ajili ya kukamilisha ununuzi wa ardhi hiyo, lakini kama itakamilika na namna ya maji tutafanya. Lengo ni nini? Tunakwenda na plani ya uchumi, kwamba tukinyanyuka kiuchumi sasa tunaweza kufanya jambo lolote la kimaendeleo tunalolikusudia. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndiyo historia ya msikiti wetu na nini focus yetu, nini maendeleo yetu, nini matamanio yetu. Leo tunaona vijana wengi wako walevi, wako wavuta bangi, tunatamani na wale wawe na sisi, lakini kwa kuwawekea mazingira mazuri na kuwaandaa hawa ambao ni wadogo walioko sasa hivi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nadhani muda unazidi kusogea. Kabla sijamaliza na hatujaomba dua na shughuli yetu bado ya mwisho sasa, ningeomba mbele yenu nimkaribishe Sheikh Hussein Elmi. Huyu ni mwenyekiti wetu wa ile kamati ambayo ilikuwa inahangaika na michango, pamoja na Sheikh Saidi. Hawa ni wazee wetu, mimi nikiwa mwenyekiti wao, lakini wao wakitoa ushauri kwamba shekhe, hapa twende hivi, tusiende hivi, twende hivi, hapa twende, mpaka tulipofika. Kwa hiyo mwenyekiti wetu huyu mzee wetu, kwa hiyo atatutolea salamu. Sheikh Hussein, karibu sana.